Viwanda vya majani chai humu nchini vinapania kubadili mtindo wa jinsi vinavyozalisha umeme kuendesha shughuli zao. Katika makala ya Kilimo Biashara juma hili, Denis Otieno anaangazia jinsi kiwanda kimoja katika kaunti ya Kericho kinapania kuwekeza katika uzalishaji wa umeme kupitia miale ya jua.
Katika kiwanda cha majani chai cha Chelal, kaunti ya Kericho, shughuli ya kusaga majani chai haya mabichi inaendelea. Na milima hii ya miti tofauti ndiyo imewezesha uzalishaji wa nguvu za umeme unaohitajika kuendesha mashine hizi.
We have our wood is sourced from our farmers. We buy firewood from the local suppliers, but we have a program where we've bought some land to put up our own plantations.
Kila mwaka, kampuni hii hutumia zaidi ya shilingi milioni 30 kuwekeza katika mbao zinazotumika hapa. Wasimamizi sasa wanabadili mkondo ili kuboresha operesheni zao.
Our biggest portion of cost, about 10 shillings per kg of every made tea that we make. Every kilo of ready-to-drink tea is taken by firewood or steam generation.
Katika mradi unaoendeshwa na shirika la WWF Kenya pamoja na kampuni ya teknolojia ya Upscoli Consola, kiwanda hiki kimeanza mipango ya kunasa miale ya jua ili kuzalisha mvuke utakaotumika kukausha majani chai.
The way that firewood is used in the drying process and the withering process of the tea is obviously not a long-term solution.
Talking about less or no pollution from solar, which is a good thing. So the price, it's very competitive. The cost is going down, so it's becoming more affordable. We are also saying solar is renewable.
Zaidi ya asilimia 90 ya umeme unaohitajika kuendesha mashine hizi hutoka kwa miti hii. Ni kwa sababu hii wadau katika sekta ya majani chai wanapendekeza uzalishaji wa umeme kupitia njia mbadala kama jua.
3 years worth of firewood investments will give them their energy needs covered. That's the economic sense in it.
Mtindo huu unatumika pakubwa katika mataifa ya bara Uropa na Asia. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.